Kabisa, yani shikamana na hiki ambacho kwenye kambi hii mnafundishwa. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kuna tofauti kubwa sana kwa yule ambaye anajua hilo kwa sababu alifundishwa kwenye katekisimu na yule ambaye anajua hilo kwa sababu ni maisha yake. Niliwaambia mwaka jana na mwaka juzi, kuna tofauti kati ya yale makundi mawili ya watu ambao walikuwa wakiongelea mvua inanyesha. Kuna watu walikuwa wako ndani wanachungulia dirishani wakasema alo, inanyesha, na kweli inanyesha, na wanaiona inanyesha. Dakika mbili baadaye wakasikia mlangoni, walipofungua mlango akaingia jamaa mmoja ameloana chepe chepe, alafu akasema halo, inanyesha. Nani anayejua kwamba inanyesha? Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Tumfanye kuwa maisha na sio kusema kwa kichwa na kuangalia wengine. Tumfanye kuwa maisha yetu. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Rabo sata karabashika. Ndani ya siri hii kuna utajiri mwingi sana wa utukufu, tofauti na vizazi vyote vilivyopita. Huo utajiri Mungu anataka au release, au achilie kwenye field zote za maisha yako, shambani, nyumbani, kazini, mkiolewa, mkioa, kwenye biashara. Mungu anataka ainue watu biashara. Ngoja nikwambie, Mungu aliniambia namna hii kwenye kizazi hiki anataka kufanya mambo matatu makubwa ambayo anaenda kuachilia. Moja, utukufu ndani ya nyumba yake, kwa maana ya uwepo wake na upako kwa kiwango cha juu ambacho manabii feki hawataweza kukopi tena na kupesi. Hiyo ni moja ya kiwango kile ambacho Musa aliposimama mbele ya Farao akapiga pigo la kwanza, Yane na Yambre wakakopi, akapiga la pili, Yane na Yambre wakakopi, akapiga la tatu, hao washirikina wa Farao wakakopi. Alipopiga la nne, Farao akawaambia wale waganga, mnakopi hii? Wakasema hicho ni chanda cha Mungu, hicho ni kidole cha Mungu, hakikopiki. Hiyo ndio level ambayo Mungu anaenda kulipeleka kanisa lake. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Walisoma kwenye Biblia kwamba Paulo vitambaa na apron zilitoka kwenye mwili wake zikaponya wagonjwa. Leo wanauza vitambaa, sisi tumeweka vitambaa pembeni. Walisoma mgonjwa aite wazee wa kanisa wampake mafuta apone, wanauza mafuta ya upako, sisi tumeweka mafuta pembeni. Walisoma Elisha alichukua chumvi akaweka kwenye sufuria, uponyaji ukatokea, na akaweka kwenye mto, maji yakaponywa. Kila mmoja anauza chumvi, sisi tunaachana na chumvi. Tunataka level nyingine ambayo Bwana anaenda kulipeleka kanisa lake, ambayo manabii feki hawataweza kuikopi hata mmoja. Mtu mmoja aseme amina iliyojaa mahali hapa. Na mimi nasema namna hii, kama Mungu wangu anakaa kwenye chumvi na mafuta, simtaki huyo Mungu. Nataka Mungu aliyekaa ndani yangu na mimi nimekaa ndani yake. Sema amina moja iliyojaa. Mungu anayekaa kwenye mafuta, ukienda kuoga anaondoka, inabidi uje upake Mungu mwingine. Halo? Mwambie jirani yako unauziwa chumvi, we mboga. Mungu wa kulamba huyo sio Mungu. Mungu wangu halambwi, Mungu wangu hapakwi. Mimi na Mungu ni kitu kimoja, ndani yangu mimi ndani yake, ninakoenda nimembeba yeye. Sema amina iliyojaa. Huyo ndiye Yehova ninayemtaka. Kama unanielewa, piga kelele kwa Yesu Masia. Ha! Tunaishi na drama na uganga wa kienyeji kwa jina la Yesu Kristo. Hatuitaki hiyo. Nataka Mungu aniinulie jeshi la vijana Kahama mjini wanaomdhihirisha Mungu aliye hai na wala sio wafanya mazingaombwe. Pepo akijipendekeza hakuna maji ya upako. Ni amri moja kwa jina la Yesu, funga milango, chomoka. Hilo jina linajitegemea. Ha! Mko tayari wiki hii? Ninasema mko tayari wiki hii? Yule aliye tayari aseme fire. Aliye tayari aseme fire.
Fire mahali hapa. Mwambie nina hasira na shetani. Eti mtu mmoja anasema kizazi hiki huwezi ukaishi bila boyfriend au girlfriend, kwa maana ya zinaa. Wewe utaishije wewe bila boyfriend wala girlfriend? Mimi nawaambia namna hii, unaweza ukawa na boyfriend na girlfriend na ukapata mimba friend. Lakini mimi nasema namna hii, ambaye anajiamini katika Yesu Kristo ana uwezo wa kutoboa bila kuwa na hawara yoyote, ana uwezo wa kupasua bila kuwa na mchepuko wowote. Sema amina moja iliyojaa. Ayayaya. Tunataka madaktari wanaompenda Yesu, wanajeshi wanaompenda Yesu, wabunge wanaompenda Yesu, mawaziri wanaompenda Yesu. Anaingia bungeni, akitoka bungeni anasema robo seke raba yanda rabasaka. Aya ya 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 ya. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapa? Sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Ha! Yesu Kristo. Yesu Kristo. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Mtu mmoja anaitwa Saint Patrick alitambua hii, akasema Kristo ndani yangu, Kristo juu yangu, Kristo kushoto, Kristo kulia, Kristo mbele yangu, Kristo nyuma yangu, kila eneo ni Kristo. Kuta mama mmoja mtoto wake ameumwa na nyoka. Nyoka ameingia kichakani, akamwambia mtoto akapona, akaingia kichakani akatoka amemshika nyoka kwenye mkia. Akasema wewe nyoka na jamii yako yote na wafukuza kwenye nchi ya Ireland kuanzia leo. Alafu akumuua akamtupa chini. Historia inasema nyoka akakimbilia baharini nchi nzima wakafa. Na wengine wanasema mpaka leo hii hakuna nyoka kwenye nchi ya Ireland. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Vijana, kuna mahali Mungu anawapeleka. Narudia tena, kuna mahali Mungu anawapeleka. Yale maono ambayo Mungu alisema nani alidownload kwa staili hiyo 2006. Wakati huo bado tulikuwa na jengo linaishia hapa kwenye hii nguzo hapa. Hapa hiki kipande ndio ilikuwa kanisa. Hapa kulikuwa kuna mawe ya hatari. Na huku na hapa madhabahuni kulikuwa kuna bonde la hatari kwenda chini. Na wakati huo Mungu anasema na mimi, anaweka moyoni mwangu kwamba hapa Kahama tunaenda kuwa na kanisa la watu 100,000. Sinaona amina ambavyo imekuwa ni amina, amina. Mchungaji wana unaijua 100,000. Kuna mwanaume yuko Korea, Yonggi Cho, anao milioni 1 na point. Lakini kuna mwanaume yuko Nigeria, Enoch Adeboye, anao milioni 2.5. Wanaokaa kwenye jengo moja milioni 2.5. Lina kama upana wa kama sio kilomita 3 ni maili 3 upana na urefu. Kwa maana ya kwamba mtu anayekaa mwishoni kule mlangoni akitaka kuja madhabahuni anaweza akakodi bodaboda. Unaenda wapi madhabahuni? Wakati Mungu anasema na mimi hiyo 2006 Kahama kabla haijagawanywa hii kipande kingine kwenda Geita, Kahama ilikuwa na watu kama milioni 1 na pointi. Na Wapentekoste ndani ya Kahama hatufiki 100,000. Hawa 900,000 wanaenda wapi? Si angalau niwe na maono ya kuwa na 100,000, alafu wale wengine niwaachie na wengine tugawane gawane kidogo. Au waende motoni eti. Na mimi ilinisumbua kama ilivyokusumbua. 100,000 Mungu. Yule jamaa kaniambia Mungu anasema mawazo hayo sio yako. Kuna watu Mungu anaenda kudownload maono makubwa mpaka ukijiangalia ufanani nayo. Ngojeni niwaambie, ukiwa na maono ya kujenga nyumba ya milioni 15 na kwenye akaunti una milioni 20, hayo sio maono, ni mipango ya matumizi. Maono ni pale una kidogo halafu unaona kule ambako unaenda hujawahi kufika. Una 50,000, una maono ya milioni 50. Nikashirikisha baraza la wazee wakanielewa, nikashirikisha halmashauri ya kanisa wakaelewa, na Shalom mpaka sasa hivi wanajua tunaenda mahali. Ikapita miaka, siku moja tu nikajisikia mzee mmoja, askofu mmoja, rafiki yangu, nampenda sana, amenilea. Nikaona tu huyu mzee aje apumzike Kahama, nikampigia simu.
Nikamwambia mzee, nasikia moyoni mwangu uje Kahama ukae siku 3 hotelini. Sikutembelei, sikubugudhi, hakuna simu, hakuna nini. Wewe tu ukae, ukiamka unakula, alafu unakunywa, alafu unalala. Ukiamka tena mzee ule unywe, alafu ulale siku 3. Maana washirika mnatudunga sana, tunahitaji tupate sehemu ya kurefresh kidogo. Tutakufa mapema kabla ya wakati. Yule mzee akaniambia hivi, kijana wangu, ni Mungu amesema na wewe. Hapa nilipo nipo kwenye maombi ya siku 7, kuna mambo yamenisonga na nilikuwa namuuliza Mungu nipate wapi mahali pa kwenda kupumzika. Na wewe ndio umenipigia simu, ni Mungu amekuongoza. Na mimi nikasema yes. Akaja hapo tukamweka hoteli, sikumtembelea siku 3, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Mzee unajua wape wazee fursa ya kula na kulala, maana wakilala wataota ndoto na Mungu ataelekeza ndoto za kuja kwako ili utabiriwe. Amsemaji amina waone sura zao. Jumapili nikamwendea, akaja hapa akahubiri, na alihubiri ujumbe umetulia wa kiutu uzima. Pa! Alipomaliza akaniambia, kijana, twende ofisini. Nilipofika akaniambia piga magoti. Ni mzee wangu, nikaenda faster chini. Akaniambia Mungu ananiambia nimekupa 1 ya 10 ya watu wa Kahama. Sasa Kahama ina watu milioni 1. 1 ya 10 ni watu wangapi? Unabii mambo downloading ambayo Mungu alishusha ndani yangu 2006 inakuja kuthibitishwa na mtumishi wake 2018. Askofu, katibu mkuu alikuja hapa, Pastor Elias Shija, akahubiri Christmas moja hapa. Akasema miaka mingi iliyopita Mungu alimuonyesha hapa watakuja kuabudu watu toka mpaka nje ya mji mbali. Na wakati anaongea namna hiyo, tunamshirika jamaa mtumishi wa benki Isaka, kila Jumapili anaendesha gari kuja kusali hapa. Tuna watu toka Kagongo wanakuja kusali hapa. Nikamwambia mzee, tumeshaanza kuiona hiyo. Akasema kuna umati wa watu wanakuja hapa. Sasa hivi hapa tumeshughulika kuhuisha kibali halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya. Tutaanza hivi karibuni. Walikuwa nasubiria tu wanihamishe niende kwangu. Nimeshatimua sasa, nimeenda. Na yenyewe ni baraka pia kukaa kwako. Tunaweza kujenga hapo jengo la watu 5,000. Ila hapo ili tu wakishaingia hao 5,000 tuwe wengi, nguvu iongezeke, alafu tuanze kununua majirani wote tuwahamishe, tuweke jingine kubwa zaidi la watu 20,000. Nilikuwa nasema tu Mungu aliweka moyoni mwangu. Yaani nasema tu, maana Biblia inasema weka wazi njozi yako. Na ninaongea hiyo ili kufanya nini? Ninajua kuna vijana Mungu ataweka maono ndani yenu, utayaona makubwa sana. Usiogope, Mungu wako ni mkubwa sana kuliko hayo maono. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Kwa nini? Paulo anasema atukuzwe yeye awezee kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Manake waza, fika mwisho, pangilia, fika mwisho. Mungu anaanzia pale mwisho kufanya mambo ya ajabu sana kuliko hicho ulichokipanga na kukiwaza. Hautakaa hata siku moja upange mambo useme Mungu aanze kusema Roho Mtakatifu njoo, Yesu njoo, Malaika Gabrieli, hebu ita na Mikaeli hapo. Huyu dogo ameomba mambo makubwa, tunamsaidiaje hapa na bajeti ya mbinguni imeshafinya sasa hivi. Hamna kitu kama hicho. Simama kwa miguu yako. Haya.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Wewe ni Mungu mpasua bahari,
Yesu makofi ya shukurani. Tumpe Yesu makofi ya shukurani, watu wa Mungu. Amen, amen, amen. Unaweza ukaketi sasa. Ubarikiwe na Yesu. Mandarabo sikatarabo. Tumpe tena Yesu makofi ya shukurani. Amen. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.